Leo niko zangu pande za music hapa, nakutana kijana ambaye anafanya vizuri sana, lakini pia kuna nafasi amewania, yeye atatuambia kama, kwa sababu aliyetuma linki ya True Music ndio yeye nakutana naye. Kwa hiyo ataniambia ni sehemu gani ambaye anahitaji labda we aweze kuchukua labda kwenye tuzo hizi au award hizi ambazo zinakwenda kutoka saa hizi, ili nakwenda kuongea naye saa hizi. Sasa inakuwaje?
Shwari kama kawa kabisa.
Kama unawania kipengele gani labda kwenye award?
Mimi siwanai kipengele chochote tofauti na cha kundi tu.
Kundi
Kundi yani kama vile True Music yani kipengele, yeah.
bora yani. Ndio kipengele ambacho una game. Au ulikataa kwamba mimi na follow watu tukawania sehemu moja kwamba tu wapinzani si wote nini, na kwa kitu kama hicho kinakuwa hakipo fresh kwako?
Ndio ni. Ndio, yani niliona sio fair. Yani kwanza mimi mwenyewe ndo nilituma link zenyewe. Sasa nikaona mimi nikienda wania tunzo ya msanii bora au chipukizi bora. Maana kwanza follow mimi nimeshangaa sana. Mimi nilitumaga link ya follow chipukizi bora. Nikashangaa anda tia ku nani msanii bora. Yani kile kitu kinishangaza sana.
Kwa nini follow ange ulitaji awe chipukizi bora kwa nini?
Follow si msanii ambaye angali naanza, hajafikisha mwanzo kwenye game. Yani angali kama miezi 8.
Sasa hivi labda ungeonaje labda follow mdogo na follow mkubwa waweze kuwania tuzo moja?
Sasa mimi sikujua kama follow mdogo kama anawania tunzo.
Kwanza kitu cha kitendo cha mtoto mdogo labda wa miaka 7 kuwania tuzo na watu wazima, unaonaje? Madini anawania na yule dogo follow. Wako wote kwenye kipengele kimoja. Vipi unachukuliaje kitu kama hicho?
Yaani vichekesho. Yaani mwenyewe sikuamini kwanza kisi walivyomweka follow mdogo. Maana nilijua jua wazee wakamchukua wao kwenye kuko Space Boy, kuko nani, kuko Imagine, yeye follow anaweza kachukua tunzo. Watu tuseme sijui yeye follow mdogo sijui kama anaweza kupata tunzo, ila namwombea tu apate, sio waseme timu ni mnafiki eti na namwombea apate kama ni tunzo yake ndio.
Vipi labda hivi Rebo Feki ni nani?
Rebo Feki. Rebo Feki ni mwacha Kongo.
Anaitwa nani?
Yeye Suzana.
Hiyo idea labda ya kumchukua Rebo Feki vipi? Mlitoa wapi hiyo Rebo Feki labda aweze kucheza pale kama Rebo? Alikuwa ni DM au ndo nani alipata hiyo idea bana? Ngoja nimchukue dada yangu mimi aende akaperform pale kuwa Rebo Feki.
Rebo Feki yani hiyo ilikuwa yani tushona vishashindikana, tukaamua tumchukue nani ambaye ametoa tu idea tuseme kifupi ni Brother DM mwenyewe ndio.
Na dada yangu mimi nini na nini, mlitoka naye huko au mlimkuta kule kule?
Yeye tulimkuta DRC hadi hivi tumemwacha DRC.
Kuna picha yake yote labda unaweza ukanitumia hata picha yake nini eh?
Labda baadaye maana hapo sina simu.
Kuna simu.
Ndio.
Lakini baadaye naweza ningepata hiyo picha.
Yes.
Vipi lakini labda jukwani alikuwa fresh kama Rebo nini au vipi?
Alijitahidi maana kunaga ambaye anajua duniani alijitahidi kama Rebo kweli.
Vipi alipigwa mawe? Mimi nilisikia kwamba alipigwa mawe, watu walijua kwamba so Rebo, ndio nilisikia kwa watu kwamba alipigwa mawe.
Ambaye amekwambia hivyo amekulongofya. Yaani kule hakuwa cha mawe. Ndio. Hakuwa cha mawe kule.
Vipi labda wewe ulivyofika kule, kuna hata mwana binti yeyote ambaye ulimuona yuko fresh nini nini kwako?
Mimi nilikuwa nafuata kazi bro. Sisi nikakudanganya. Yaani mimi kuhusu swala ya wanawake kule sikuwa nayo sana. Watu tuseme ule pale mwenzangu ule o mama. Lakini
Nimeona amekisi hivi, nikaona amepiga kisi fulani hivi kwenye picha fulani. Kuna post aliposti kwamba amekisi hivi.
yaani yeye sijui kama alikuwa na mademu ngapi kule.
Kule alikuwa na wengi sana.
Ndio. Ya, japo si mademu, lakini mademu wenyewe ndio walikuwa wanajileta. Wanajileta tunawakwepa. Kwanza mimi na follow sasa ndio mtu ambaye alikuwa anataka wanawake hata kidogo. Alikuwa anamwambia pale mimi nishaoa. Unanifuata kwa nini hamjui kama nishaoa? Lakini huyu mwenzangu si unajua kisa anapenda wanawake kutoka kwa kempo yeye.
Kwa hiyo kule alikuwa nao sana, yani kidogo yuko nao nini na nini, kidogo yuko nao.
Kisa walivyomshobokea kule yeye, acha sasa.
Oh mama, oh mama. Alivyokuwa anachana nini akichana nini watu.
Ya, yani akipanda zaidi akichana hivyo watu wote. Yaani ni kelele, yani alikuwa na brand kubwa sana.
Lakini hivi labda kwenye ukumbi sauti yako nini, kwa sababu unajua sauti yako sometimes mtu labda ukiwa na stress hivi ukisikia wimbo, mtu akisikia sauti yako kidogo hata anatoka kwenye stress. Vipi labda ulivyoshusha vocal yako, ukumbi mzima waliimba nini eh? Baada yani ulivyoanza kuimba watu wote waliimba.
Yaani mimi yani sijui kama DRC nilikuwa nini, nilikuwa yani sikuwa jielewa, nilikuwa sema hii pepe imetoka. Mapa nikiimba hivi. Ilikuwa ni hatari.
Watu walikuwa wanafanyaje?
Wengine kulia.
Yaani mtu akiwa na stress akisikia ngoma zako hivi anaweza akafanya vitu ambavyo labda haelewi kama anafanya nini. Watu walilia ukumbini.
Nilikuwa naamini hadi kuna sister fulani ambao nilikuwa na perform kwenye stage nika ile kusalimia nikasalimia wasanii hivi si wote wanagombania mkono yeye kunishika leo mimi sitaenda kuoga. Ndio nikashangaa nikasema mimi ni mtu gani?
Atafanya nini?
Eti hata ndo kuoga.
Atoga mkono. Ule mkono hata uoshe eti.
Ndio alikuwa anasema hadi nikashangaa.
Kwa sababu ya mkono wako, amegusa mkono wako. Bwana, kwa vipi? Huyo dada ilikuwaje wangu? Akakwambia hatooga kwa sababu amegusana na
Young Fisi.
Young Fish. Da, ise, kumbe mambo yalikuwa ni hatari sana huko.
Yaani kwangu mimi natamani hata nirudi. Maana kuna brand, yani tuseme hapa kambini hakuna brand, kule sasa ndio kuna brand kweli.
Natamani kurudi.
Yeah, yani tuseme carnaval yenyewe tulipiga kule kidogo tuwe watu bless watoto kama 5 hivi walikuwa bless. Yeah, watoto 12 kupotea. Yani
Walitangaza
walitangaza pale hadi wa mama wa watoto walifikaga pale wakatuambia turudi kwetu.
eti mrudi huko.
Turudi kwetu tunakuja kuwapotezea watoto. Yaani watu asubuhi kama saa 11, maana saa 11 kule DRC tunajua kumesha kwa jua. Saa 11 watoto washakuwa kumlango kugonga milango. Hadi mlango wa watu pale Baraka kwenye tulikuwa tuna hotel fulani ambayo tulikuwa tunapanga pale. Mlango wa watu unachaga unavunjika na watoto
Watoto walikuwa wengi sana.
wengi. Yani
Mabinti, wanaume.
ningekuwa na kaka video ningekuonyesha ma video za kule ambao kutembea tu hivi ilikuwa ni hasara.
Vipi labda wewe kama wewe labda baada ya kwenda kufanya show umejisikiaje labda kwa upande wako, imeongeza kitu gani labda kwako
Mimi niona imeongeza, yani imeongeza umaarufu wangu. Ndio maana tena kuna show nyingine tuna tenda nyingine tumepata. Yeah, tunaenda mwezi wa pili. Maana mwezi wa kwanza tunapanga kwenda sehemu fulani, mwezi wa pili ikiwezekana tuenda piga show na ni Kenya Kempo kule.
kule camp Kenya?
Ndio. Ikiwezekana mwezi wa pili.
Pili.
Ndio.